Wafanyabiashara wangu vyoo vipo, kila kitu, ila isipokuwa wakikaidi sheria ya serikali, ina maana sheria itafuata mkondo wake.
Na mnada huu umeanza lini tokea umeanzishwa?
Umeanza toka 2005.
Huduma nyingine zote za tiba
Yaani hapa ni tiba, wako madaktari, kila kitu kiko vizuri, isipokuwa unajua kuna ulevi wa pombe za kienyeji bado sijakaa nao, ili kwa kuelewesha inatakiwa waelekee katika mazingira safi, na anapokataa mtu ina maana inatakiwa afanyeje? Apigwe faini. Na nashukuru nimekutana na nyie leo, tutaendesha hiyo nani, nitawatangazia ili anapokaidi mtu.
Umesema mradi umeanza mwaka gani?
2005.
2005. Ushuru kila Jumamosi ni shilingi ngapi?
Ushuru ni shilingi 5,000 kwa uchinjaji wa nani, ukusanyaji wa mabanda ni shilingi 1,000 moja kila Jumamosi.
Kila Jumamosi. Wanaochinja ni shilingi 5,000.
5,000.
Na mabanda yako mangapi hapa?
Sijahesabu.
Lakini ni zaidi ukikadiria.
Ni kama 30.
Tangu mwaka 2005.
Choo kipo na watu hawataki, au wewe umejaribu kutumia njia gani kuwashawishi?
Ngoja tawashawishi. Unajua tuliweka kiwango cha shilingi 200 na wengine wakawa na wanapita pembeni. Vyo vipo viko safi, na serikali tena tumeshirikiana nao na bwana afya na ni dokta, tukawa tumeweka mazingira tu mazuri,
Huduma za ndani ya choo, maji hapo, nini kila kitu.
maji hapo.
Okay, sawa. Labda ushauri wako kwa serikali,
Kwa serikali. Nataka nipate hata migambo hawa wawili ili tuendeshe hii kazi.
wito wako kwa wananchi unawaambiaje ambao
Yaani atapokataa ina maana sheria itafuata mkondo wake. Sababu kitu si afya. Nyumba bila choo sio nyumba. Kwa hilo.
Biashara hapa eneo la kona ya Mohamedi. Kero zangu ni kwamba hatuna barabara nzuri, barabara yetu ni mbovu. Tunaomba watutengenezee barabara nzuri. Kwa mfano msimu wa mvua ukianza, kunakuwa kuna matope, utelezi, tunakosa wateja, waturekebishie biashara. Kingine ni huduma ya choo. Huduma ya choo ndio choo kipo, lakini shida ni maji. Wateja wanateseka sana kwenye swala la chooni, maji hakuna. Vingine ni tunaomba tutengenezee eneo maalum la wachoma nyama, yani wasio wanajichanganya na wateja wanapokuwa wamekaa wanakunywa vinywaji, moshi ule unaathiri sana wateja. Kero yangu kubwa sana ni hiyo.
okay, kiusalama ikoje?
Kiusalama, usalama uko sahihi, uko vizuri, hakuna shida yoyote swala la usalama. Ndio.
Ushuru uko sawa sawa, mnakusanya shilingi ngapi?
Ushuru uko sawasawa, tunatoa shilingi 1000 kila mtu.
Mfanyabiashara kwenye mnada huu wa Kona Mohamedi na miezi kama 4 toka nianze biashara. Kero yetu kubwa tunaokutana nayo hapa sasa barabara, siku mvua zikinyesha kunakuwa na utelezi mwingi, wateja wanateseka. Afu kingine ni choo. Kwa kweli swala la choo limekuwa ni kero hasa. Hakuna choo, hakuna pia na maji. Kingine tunaomba pia wachoma nyama watengewe sehemu yao special kwa ajili ya kuchoma nyama, kwa sababu tunapokaa karibu karibu hivi moshi ule unawakera wateja. Hizo ndo kero zetu hasa tunazokutana nazo.
Kule juu wanakwenda kujisaidia huko nje, hali mnaonaje maeneo yale kiusafi?
Maeneo kwa kweli usafi hakuna kabisa, na wanaenda huko kwa sababu kubwa ni ukosefu wa choo, huduma ya choo.
Wito wako na ushauri kwa serikali?
Ushauri wangu watuboreshee mazingira yetu, watutengenezee choo.
Asante.